Ebana, mambo vipi? Basi Harmonize anaendelea kutamba kunako mitandao mbalimbali inayohusishwa na kusambaza mziki duniani. Basi moja kati ya mtandao ambao unafahamika kama Audiomack umetoa listi rasmi au chati rasmi ya kwamba nyimbo za Kitanzania zinazofuatiliwa zaidi kunako mtandao huo wa Audiomack. Sasa hapa issue ni kwamba Harmonize amekuwa katika trending hiyo na si kwa siku moja tu, ni kwamba vigogo mbali mbali wameshindwa kumshusha kwenye nafasi hiyo, ikiwemo Diamond Platnumz na Mbosso au pamoja na Rayvanny. Kumbuka hawa wote wana ngoma kali, ikiwa Diamond Platnumz wiki hii aliachia ngoma pamoja na msanii kutoka huko Kongo ambaye anafahamika kama Koffi Olomide, pamoja na Mbosso aliachia kazi yake pamoja na Chile, ngoma ambayo inaitwa Sele na inaendelea kufanya vizuri, lakini ngoma hizo zote hazijaweza kumshusha Harmonize pamoja na Ruger pale kwenye top chart, ambapo yeye ameshika namba 1 kunako mtandao huo wa Deezer. Basi Harmonize naye ameweza kuposti kitu hicho katika mtandao wa Instagram na kuonyesha wazi kwamba ngoma hiyo inaendelea kufanya vizuri, naye pia anafurahia mafanikio hayo kwenye mitandao ya kijamii. Basi na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.